Daraja hili nikianza zile takwimu muhimu, kimsingi daraja hili lina urefu wa kilomita 3 pamoja na barabara unganishi 1.66. Upande huu wa Busisi tuna 0.5 kilomita kwa maana ya mita 500, na upande wa Kigongo kule tuna 1.16 kilomita. Sawa eh? Na daraja hili litakuwa na upana, lina upana wa mita 28.45. Sawa, alafu pia lina njia za watembea kwa miguu, njia za magari ziko njia nne, kwamba mbili kwenda na mbili kurudi. Lakini pia katika hizo njia nne kuna njia za magari kwa ajili ya emergency au dharura, gari imeharibika, kuna breakdown, kuna mita 2.5 kila upande. Lakini pia tuna njia ya watembea kwa miguu kama unavyofahamu, linaunganisha upande wa Kigongo na Busisi.
Daraja hili linajengwa litakuwa na muunganiko pia na uwanja wa ndege wa Mwanza unaojengwa. Badala ya mtu kufikiri asafirishe bidhaa zake kwa ndege zitue Dar es Salaam, zitatua Mwanza, na kutoka Mwanza kwenda Burundi hapa ni karibu zaidi kuliko ruti ya kutoka Dar es Salaam kwenda Burundi. Kwa hiyo faida zilizopo hapa za hili daraja ni kubwa zaidi kwa kiusafirishaji. Mtakumbuka kwamba Burundi ni nchi ambayo ni landlocked, sawa? Lakini kama ikiwa landlocked, 90% ya bidhaa zake inazitegemea kutoka Tanzania, na bidhaa za nafaka za viwandani zote zinatoka Tanzania. Kwa hiyo wafanyabiashara na wawekezaji wakiweka viwanda vingi vya kutosha Mwanza hapa, usafirishaji wa bidhaa kutoka Mwanza kwenda Burundi utakuwa ni mwepesi.
Cha kwanza nimejifunza kweli kweli, nimeona kwamba nchi ya Tanzania kabisa imesonga mbele, na nimejifunza sasa kuwasimulia Warundi mradi huu wa daraja, na mjue kwamba kwetu Burundi kuna ziwa la Tanganyika ambalo linatenganisha nchi mbili ya Burundi na Kongo. Nimejifunza sasa na nitawasimulia Warundi wenzangu, tutafute namna na jinsi tutakavyojenga daraja kama hili.
Nimependezwa sana kuona jinsi mlivyojenga daraja hii na limenipendeza sana, na mimi nimeona cha kufanya kama mtu mtarajiwa ambaye anaweza kupata ukuu katika nchi yetu, na ninachoweza kuwahamasisha wenzangu kule ni kuwa na amani na kuwa na maendeleo, kujua kuendeleza nchi ukitumia miradi yako, kwa sababu tumesikia kuwa nyinyi mlitumia miradi yenu na sisi na mimi nitaona kuwa kitakachoendeleza nchi ni kuwa sisi sote tunaweza.